Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki atalala korokoroni baada ya kujisalimisha na kushinda kutwa nzima katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi. Gavana Njuki alifika mbele ya tume hiyo baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza ashtakiwe na maofisa wengine wa kaunti wapatao 19 katika sakata ya shilingi milioni 34.9. Kwingineko, mbunge wa Lari John Mburu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 baada ya kukanusha mashtaka ya ufisadi.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliwasili katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi mapema leo akiandamana na mawakili wake. Gavana Njuki na maafisa wengine 15 wa kaunti hiyo wakifika hapa siku tatu tu baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuagiza washtakiwa kwa kuhusika na utoaji wa zabuni ya shilingi milioni 34.9 kinyume cha sheria. Washukiwa hao wakihojiwa na wapelelezi mchana kutwa kuhusiana na sakata hiyo na kuzuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kulingana na upande wa mashtaka, kampuni inayohusishwa na Gavana Njuki ilihusika katika ufujaji wa fedha hizo, huku watu wa karibu wa familia ya gavana huyo wakinufaika. Kwingineko, katika mahakama ya Milimani, mbunge wa Lari John Mburu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 baada ya kukanusha mashtaka ya ulaghai wa shilingi milioni 27 fedha za hazina ya CDF. Mburu aliyeshtakiwa pamoja na washtakiwa wengine 9 kama kutofika katika afisi za CDF na kuacha pasi yake ya usafiri. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 9 mwezi Oktoba. Hatimaye, gavana wa Nairobi Mike Sonko atashtakiwa upya wiki ijayo baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuongeza shtaka la utumizi mbaya wa mamlaka katika kesi ya ufisadi dhidi yake. Gavana Sonko anakabiliwa na shtaka la kupokea shilingi milioni 10 mwezi Januari mwaka jana kama malipo ya kumwezesha kutoa malipo kwa kampuni moja iliyokuwa imetoa huduma kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mahakama imetoa agizo la kesi hiyo kusikizwa kwa siku 28 na kutaka upande wa mashtaka kuandaa mashahidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.